Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Uje Roho Mtakatifu.
Watie mapendo yako, peleka Roho wako, itaumbwa upya na nchi itageuka. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako, kutuletea mwanga wa Roho Mtakatifu, naomba tuongozwe na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Ee Yesu Kristo, katika Alhamisi Kuu uliweka sakramenti ya Ekaristi na pia ukawekeza sakramenti ya upadre, kuhani ulio mtakatifu, ulipenda binadamu waweze kushiriki katika ukuhani wako. Naleta mikononi mwako mapadre wote ulimwenguni, hasa parokia yetu. Kwa huruma yako wakinge na mapito yote ya mwovu Shetani, wapatie afya njema ya mwili na roho, neema zisizokuwa na kipimo katika kazi yao ya takatifu ya kitume. Kwa kuwa ulipenda watu kushike kwa mikono yao kila siku wanaposoma misa, wajalie waishi patakatifu katika kazi yao, wawezeshe kuuokoa ulimwengu kwa sala zao, waweze kuokoa nyingi kuzileta kwako. Tunaomba pia kwa sisi waumini tuweze kuwa na utakatifu ulio mkuu katika kazi yao, tuweze kuwaheshimu.
Na tuwasaidie kwa sala zetu na mienendo yetu katika kazi yao hii ya wokovu.
Karibuni kwa Rozari Takatifu ya Huruma ya Mungu. Ishara ya msalaba. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ee Yesu uliyechoka mno, lakini uliye chimbuko la uzima,
uliomwagika kwa ajili ya Roho, bahari ya huruma iliyofunguliwa kwa ajili ya dunia nzima, ewe chemchemi ya uzima, huruma ya Mungu isiyopimika, uifunike dunia nzima na ujimwage kabisa mioyoni mwetu.
uliye Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa
Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu.
akazaliwa
Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Toka huko
atakuja kuwahukumu wazima na wafu.
Na sadiki kwa Roho Mtakatifu,
Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Anakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Tunakutolea mwili na damu,
roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu
na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Tunakutolea mwili na damu,
roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Mungu mtakatifu,
Mtakatifu mwenye enzi,
mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Tuombe. Ee Mungu uliye na huruma isiyo na mwisho, na hazina za wema na upendo wako hazina mpaka, tunakusihi tutazame sisi watu wako huku duniani na kutuongezea huruma yako tena na tena, ili tusaidie tusije tukakata tamaa hata mara moja. Haidhuru hata tukikumbana na majaribu makubwa kiasi gani, bali tuweze daima kuzielekea na kuzishika amri zako kwa matumaini na kutimiza mapenzi yako matakatifu, ambayo ndiyo huruma yenyewe. Tunakuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, mfalme wa amani na huruma, aishiye na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, kwa pamoja mkituonyesha huruma daima na milele. Amina. Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu,
Na kutumainia.
Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu,
Na kutumainia.
Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu, Ishara ya msalaba, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na kutumainia.
Amina.
Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Katika misa yetu ya leo tuombe mapadri wote ulimwenguni, na pia tuweke mikononi mwa Mungu familia zetu, na kwa namna ya kipekee tuweze kukumbuka roho ya Padre Ernest Mutua aliyefariki siku ya leo mwaka jana. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kuadhimisha sadaka takatifu. Wewe uliyetuma kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo tuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana tuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, tufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba neema yako ituongoze daima na kusindikiza, itutie siku zote moyo wa bidii kwa kutenda mema. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo kutoka kitabu cha Waefeso. Ndugu, kwake Kristo sisi tumekuwa warithi wake kwa haki. Tumechaguliwa tangu mwanzo. Tumechaguliwa tangu mwanzo kama alivyokusudia yeye afanyaye yote kama yanavyompendeza na anavyotaka. Ndivyo tumechaguliwa toka mwanzo tuweke matumaini yetu katika Kristo na hivyo kuwapo kwa sifa na utukufu wa Mungu. Ninyi pia mmelisikia neno la kweli katika Kristo, Injili ya wokovu wenu. Mkawa waamini, mkatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu aliyeahidiwa. Huyo ni amana ya urithi wetu, ili atukomboe na atufanye mali yake kwa sifa na utukufu wake. Neno la Bwana. Zaburi 33. Heri taifa ambalo Bwana alilichagua kuwa urithi wake.
Wakati ule watu walikusanyika kwa wingi hata wakanyagana miguu. Yesu alianza kusema kwanza na wanafunzi wake, jihadharini na chachu ya Mafarisayo, yaani unafiki. Yote yaliyofunikwa yatafunuliwa na kila siri itajulikana. Kwa hiyo yote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionong'ona vyumbani yatatangazwa juu ya paa. Naambieni ninyi rafiki zangu, msiogope wenye kuua mwili, na zaidi ya hayo hawana la kufanya. Basi nitawaambia ni nani wa kumwogopa. Mwogopeni mwenye uwezo wa kumtupa mtu jehanamu baada ya kumuua. Naam, nawaambieni huyo mwogopeni. Je, mashomoro watano hawauzwi kwa senti 2? Lakini hata mmoja wao hasahauliwi kwa Mungu. Lakini kwenu hata nywele za kichwani zinahesabiwa zote. Msiogope basi, nyinyi ni bora kuliko mashomoro wengi. Injili ya Bwana. Mwogopeni mwenye uwezo wa kumtupa mtu jehanamu baada ya kumuua. Naam, nawaambieni huyo mwogopeni. Tumsifu Yesu Kristo. Chachu katika Biblia ni ishara ya uovu, ishara ya mwozo, decay. Ndiposa Waswahili wanasema mmomonyoko wa maadili, no destruction. Na mwozo huu ama this decay ni ile ya Mafarisayo ya unafiki, ile hali ya kwamba kujionyesha kwamba mzuri lakini ndani mwovu. Katika masomo ya wiki hii yamekuwa akigusia haya mambo kwamba Mafarisayo walikuwa wanajulikana kwa their rituals, kwamba bora anasali, bora anafanya hivi, but didn't matter if really kuna ule internal ama ile metanoia kutoka kwa moyo, ule utakatifu. Na pia sisi nasi tunaomba hasa na Kristo leo hii kwamba tuweze kuwa na ibada iliyo ya kweli katika Ukristo wetu, uwe Ukristo kwa kweli, si Ukristo tu wa kujionyesha. Na tukiogopa sheria ama tukiogopa wale ambao wanajiona ni watakatifu, na matendo yetu ambayo tunajaribu kuyaficha yaliyo maovu, basi ipo siku, na siku hii ni ile ya hukumu, ambapo kila kitu kitawekwa bayana, na hapo siku hiyo ndio wale wateule wataenda mbinguni na wale wasio wateule wataenda jehanamu. Kwa hivyo katika misa hii tuombe kupitia kwa maombi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwamba mioyo yetu iweze kuwa meupe na tuwe na conversion kutoka kwa moyo, na tumwogope Mungu, tuwe na moyo wa ibada kwa Mungu katika sala zetu na katika matendo yetu yaelekee kwake, tukijaribu kila wakati kumfurahisha yeye na kumheshimu na kumwabudu, ili kwamba siku ya hukumu itakapofika tufike mbinguni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu Mwenyezi, mtumishi wako Padre Ernest Mtua alitoa huduma takatifu kwa uaminifu hapa duniani. Tunakuomba umwezeshe kwa njia ya sadaka hii aone wazi siku zote yale aliyokuwa akiyashughulikia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, ee Baba mwema, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno lako, tena ukamtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kutupatia taifa takatifu, alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake akisema, alitwaa mkate, kushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, alitwaa kikombe, kushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagwa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo kuu la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako pote duniani, ukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Kumbuke mtumishi wako Padre Ernest Mtua uliyemwita kwako toka dunia hii, kwa Alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, jalia ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na matumaini ya ufufuko, wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri, Mtakatifu Yakobo na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amen. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyofundisha Bwana wetu: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa amani maishani mwetu. Tuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwako mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na acheni amani, nawapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ujalie amani na umoja kama ni mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Ee Bwana,
Huyu
Huyu ndiye Mwana-Kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Sala ya kumpokea Yesu kiroho. Yesu wangu, naamini kwamba umo katika sakramenti takatifu sana ya Ekaristi. Ninakupenda zaidi ya chochote na ninatamani kukupokea katika moyo wangu, kwa sababu sitaweza kukupokea sasa kisakramenti. Njoo moyoni mwangu angalau kiroho. Ninakukumbatia kana kwamba upo hapa na ninajiunganisha kabisa nawe. Usiruhusu nitenganishwe nawe. Amina.
Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo nioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madola yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nitukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana mtukufu, sisi tunaotulisha sakramenti ya mwili na damu takatifu, tunakusihi tushirikishe pia umungu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Na Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Muwe na wikendi njema.